Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba. Yona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, mtaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa.
Iliyopangwa na Baba.
Iona, iona kesho, kesho iliyopangwa.
Iliyopangwa na Baba.
Imba, taiona kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima.
Taiona kesho, kesho Iliyopangwa na Baba.
Unaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, mtaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
Taiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba.
Kesho, kesho, kesho,
Taiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba.
kesho, kesho, kesho,
Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
iliyo.
Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
Oh, mnaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, mtaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
Nitaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba.
Kesho, kesho mtaiona kesho, kesho,
Nitaiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba.
kesho
Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
iliyopangwa, kesho.
Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba.
Unajua kuna kesho.
We know there is tomorrow.
Labda leo unalia tu, labda leo hauna salama tu, labda leo hakuna kenye kinaendeka, lakini Mungu anapoleta mtu, na kesho yako watu wataishangaa, na kesho yako watu wataishangilia, na kesho yako itakuwa na jina.
Maybe tomorrow today I'm crying. Maybe you are not having peace today. Maybe nothing is going on today. But when God brings a person, your tomorrow people will wonder. People will wonder about your tomorrow. And your tomorrow will have a name.
Tuache mchungaji atuombee Mungu, tuache mchungaji atuombee Mungu, ili Mungu aweke mtu katika maisha yetu.
Let's hear the pastor pray for us. Let the pastor pray for us. So that God can bring a person in your life.
Baba uliye mbinguni juu, katika jina la Yesu Kristo, tunaleta shukurani zetu mbele yako kwa neno lako ambalo limefika kwetu tena leo. Asante Mungu ambaye wewe ndio unaweka maisha ya mwanadamu katika mkono wako. Asante sababu hata ya kesho ni wewe pekee unaijua. Sisi tunajua leo tunayaishi hapa, lakini wewe ndio unajua ya zaidi. Mungu fanyaye makubwa, Mungu unayeinua wanyonge na kukumbuka wale ambao wameteseka na kusumbuliwa. Tumesikia habari zako namna amekutanana na mtu aliyokosa wa kumsaidia, lakini ulijitokeza ili uwe msaada kwake. Na huyu ambaye leo amekosa wa kumsaidia katika shida yake, katika taabu yake, katika mateso yake, katika magumu yake, katika kilio chake, katika kugua kwake, leo Bwana msaidie, sababu najua wewe haushindwe, hauchoke watu, hawezi wakimbia, sababu napenda wenye kuchoka na wenye kulemewa na waita waje kwako.